Maonesho ya vyuo vikuu vya Uingereza yamefanyika leo jijini Dar es Salaam, ambapo wawakilishi wa vyuo vitano vya UK wamefika hapa Tanzania katika maonesho hayo ambayo yataendelea kufanyika hapo kesho mkoani Arusha, yakiwa chini ya SIUK Tanzania. Maonesho haya yamekutanisha vyuo kama UWE Bristol, Aston University, Middlesex University, De Montfort University, ikiwa SIUK ipo katika nchi 42 duniani.
We offer you more than just a degree. We offer you all the opportunities that you want to get out of the industry, like placements, internships, employer links, getting you a job afterwards. If you're someone that is proactively thinking about what you want to do in the future after graduating, then you want to go to a university that not only gives you the academic skills, but it's going to give you a UK work experience and give you the professional skills you need to get a job afterwards and to succeed in your career.
Minimum requirement is at least a BBC or a BCC. Now, for if you're going to be having a BCC, there is, of course, there are some courses that we definitely want to consider you for. So you might not be able to get your desired course if you fall short of our requirements, and that is where we get to send you rejections. So this is to say that in Aston University, we pick the very, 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 very best.
Wanafunzi kutoka shule mbalimbali wamehudhuria ikiwemo shule ya Shaban Robert, Babro Johans na Ahmes iliyopo Bagamoyo mkoani Pwani. Miongoni mwa wanafunzi waliohudhuria katika maonesho hayo wameeleza ni kwa namna gani wamenufaika na uwepo wa vyuo hivyo.
Get a chance to study in UK, I'm going to increase my experience and exposure. And through the exposure that I get from UK, it will help me bring my country to a certain level of development compared to the UK. So I feel that this exhibition has been a great blessing to all of the students who have attended here, and encourage the government to also encourage other students by giving various scholarship opportunities, working hand in hand with the UK universities to bring a great future of youth tomorrow.
Anyone from Tanzania or Africa can get a chance to study in abroad, even though the individual doesn't have enough financial status to go abroad and study. As long as you have the ability to study in a high capacity, as in getting the average of AA, you can get scholarships and chances to go abroad, study and achieve your goals.
Haya ni maonesho ya kwanza ya vyuo vikuu kutoka Uingereza kufanyika hapa Tanzania na kutoa fursa kwa Watanzania kujiunga na vyuo vikuu vya nchi za USA, kupatiwa udahili wa papo hapo na kutambua fursa mbalimbali zilizopo katika vyuo vyao vitakavyowawezesha kupata maendeleo ya kielimu, taaluma na kujenga maendeleo ya mtu mmoja, familia na taifa kwa ujumla, na kuwezesha kupata maendeleo ya mtu mmoja, familia na taifa kwa ujumla.
SIUK. Move forward, be great.